إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ndugu katika imani, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala na tujipambe na sifa ya taqwa. Anayekuwa na taqwa ameahidiwa maisha mazuri hapa duniani, kadhalika ameahidiwa kwamba atafaulu kesho akhira. Ayuha alahibba, khutba yetu ya Juma leo tutaangazia wasia tatu aliyotoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa mmoja katika masahabi ambaye aliyemwendea akasema, ya Rasulullah ausini faujiz. Akamwambia, ya Rasulullah, nipe wasia, nipatie mawaidha, na mawaidha haya yafanye ni fupi ili nisisahau. Hadithi hii imepokewa katika Musnad Imam Ahmad wa Sunan Ibn Majah wa hadithun hasanun bishawahidi. Hadithi Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu asema, jaa rajulun ila an-nabii sallallahu anna rajulan jaa ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam faqala idhni wa awjiz, wa fi riwaya allimni wa awjiz. Faqala alayhi salatu wassalam, idha qumta fi salatika fasalli salata al-muwaddi' ولا تكلم بكلام تعتذر منه غدا وأجمع اليأس مما في أيدي الناس. Amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, nipatie wasia na nipatie mawaidha, lakini mawaidha ninayoomba kutoka kwako ya Rasulullah ni mawaidha mafupi madogo ambaye sitasahau. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akampatia wasia tatu. Wasia wa kwanza akamwambia, salli idha qumta fi salatika fasalli salata muwaddi'. Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wasia kwanza, unapoinuka kuswali, hiyo swala swali kana kwamba ndo swala ya mwisho, hutawahi kuswali tena. Na tutaangazia faida ya mtu kuswali namna hiyo. Kisha wasia ya pili akasema salawatu rabbi wasalamu alayhi, wala takallam bikalamin ta'tadhiru minhu ghada, usizungumze maneno ambayo inabidi kesho uje kuomba msamaha kwa maneno uliyoyazungumza. Na tutafafanua anakusudia nini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wasia watatu akamwambia, waajmi' al-ya'sa mimma fi yadi nnas. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akampatia wasia akamwambia, usiwe na tamaa, kata tamaa na vitu vilivyoko katika mikono ya wanadamu. Usitarajie khairi yote kutoka mwanadamu, usimuombe mwanadamu. Ikiwa wataka jambo mwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maashara almuslimin, khutba yetu ya leo tutaangazia hizi wasia tatu, bali wasia hizi tatu haitoshelezi kwa khutba yetu hii moja, lakini tutajaribu tuipunguze, na kwa sababu ya muda tuangalie tutaweza kufaidika namna gani na wasia huu. Tuje katika wasia kwanza. Alwasiyatu alula, idha qumta fi salatika fasalli salata muwaddi'. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia huyu sahabi, unapokuwa ni mwenye kuswali basi swali kana kwamba hii ndo swala ya mwisho, hutawahi kuswali. Na wewe jaribu.
Ikiwa utaswali swala ya Jum'a leo hivi baada ya punde tukishamaliza khutba, swali swala hii ya Jum'a kana kwamba hutawahi kuswali tena, hii ndio swala ya mwisho. Na hii shuur, kule mtu kuhisi kwamba hii ni mara ya mwisho wala sitawahi kuswali tena, basi humpatia mtu kukusanya maneno yake na akili yake na moyo wake na khushu' yote hupatikana sehemu moja. Mmoja katika ulama ameandika kitabu njia 33 ya kupata khushu' katika swala. Sheikh Muhammad Saleh Al-Munajjid ameandika kitabu na imeandikwa tarjama kwa lugha ya Kiingereza, 33 Ways of Developing Khushu' in Salah. Na moja katika hizo sababu akataja ni hii hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, unapoingia ndani ya swala, swali kana kwamba ni swala ya mwisho. Hebu fikiria leo ikiwa Mwenyezi Mungu amekujalia uende haji ama uende umra, na unakuwa ni mwenye kurudi safari na uko katika haram mbele ya Kaaba, waswali swala ya mwisho, baada hapo unaenda hoteli kuchukua begi, unaenda airport. Unahisi vipi hiyo swala? Utaiswali namna gani hiyo swala? Kwa sababu wajua kwamba hii ndio swala ya mwisho kuswali, warudi Kenya. Mtu anakuwa ni mwenye kukusanya roho yake na imani yake na akili, anakuwa ni mwenye kuconcentrate, anajua yuasema nini, yuazingatia na yuaomba. Why? Kwa sababu anajua hii ni swala ya mwisho. Ndio maana Rasul sallallahu alayhi wasallam ampatia wasia huyu sahabi, amwambia salli salata almuwaddi', ijtahid, fanya bidii unaposwali, uswali kana kwamba hii ndio swala yako ya mwisho, kwa sababu itakusaidia uweze kupata khushu', na ukipata khushu' ndani ya swala yako basi umefanikiwa, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Maashara almuslimin, unapokuwa ni mwenye kuswali swala namna hii, basi ujue kuna khairi nyingi inapatikana. Swala yako inapokuwa ni swala iliyokuwa na khushu', basi ulama anasema swala hiyo itakusukuma ufanye khairi nyingi, bali swala hiyo itakuzuia ushindwe kufanya madhambi, kama alivyoahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Na natija ya swala khushu', ulama wasema man ahsana fi salati saqathu ila kulli khairin wa fadila. Unapokuwa ni mwenye kuswali swala vizuri, basi itakusukuma uweze kufanya khairi zaidi kando na swala. Wanahatu an kulli sharrin wa radhila, na itakuzuia hiyo swala uliyoswali ya khushu' ushindwe kufanya madhambi, na itakuzuia kuswali machafu. Yule ambaye atakayeswali swala ya Ijumaa vizuri leo hii akaswali kwa khushu' na salatu al-asr akaswali kwa khushu', itamzuia kama kuna machafu amezoea kuswali kufanya siku ya Ijumaa. Na baridi hii watu huenda wakatafuta miraa, lakini swala yake akiswali vizuri hivi, basi itamzuia kwenda kushindwa kutafuta miraa, ikiwa swala yake ameswali kisawasawa. Bali ulama wanasema wa umira qalbuhu bil iman, na natija inayopatikana ni kwamba unaposwali swala kwa khushu', ukaswali swala hii kama ni swala yako ya mwisho, basi moyo wako Mwenyezi Mungu hujalia imani ikazidi. Basi unaposwali namna hiyo utapata raha na utulivu na utapata sakina na utapata imani na tumanina. Wasia wa pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam ampatia huyu sahaba, amwambia katika kama ilivyokuja katika hadithi, wala takallam, wala usizungumze, bikalamin ta'tadhiru minhu ghada, usizungumze maneno ambayo itabidi kesho uje kuomba watu msamaha. Maashara almuslimin, ulama wanasema maneno ni maneno, maneno unayozungumza ni hatari, na lazima mtu anapozungumza maneno kabla haijatoka kwa mdomo wake afikirie maneno hii itaniletea shida ama itakuja kuninufaisha. Je, itaniletea shida duniani ama itaniletea shida akhera? Kwa sababu kuna maneno utakayozungumza itabidi uanze kuomba msamaha, la sikukusudia hivyo wala sikumaanisha hivyo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia, kwa nini ujiweke katika hali, why do you need to put yourself in such a position that you need to seek forgiveness? Wewe maneno pima, ili sibidi baadaye uje kuomba msamaha. Na ulama wamesema msamaha inayokusudiwa ni msamaha aina mbili. Saa zingine msamaha inabidi uombe wanadamu, na mwanadamu akishazungumza maneno haimiliki tena, ishatoka. Lakini maadamu haujazungumza maneno unayosema bado ushaimiliki, iko katika mikono yako na umeidhibiti katika mdomo wako. Lakini pindi neno ikitoka kutoka ulimi wako, Itakuwa hauimiliki tena, na athari yake inakuwa ni mbaya kama maneno si mazuri. Bali ulama wamesema maneno anayokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, usizungumze maneno ambayo itakupelekea kesho uanze kuomba msamaha. Msamaha anayokusudia asema salawatu rabbi wasalamu alayhi, qala wa fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam wala takallam bikalamin ta'tadhiru minhu ghadan yahtamilu ay indama yaqifu baina yaday Allah. Kesho ukisimama mbele ya Mwenyezi Mungu, Allah anakuuliza maneno hayo ulipozungumza ulikuwa unakusudia nini? Na maneno yote unayoyasema inaandikwa, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Hakuna neno utakayozungumza ila malaika wanaandika kama ni ya khairi na kama ni ya shari. Na kama ni ya shari umezungumza, ima umetukana, umesengenya, umekejeli, umetukanana vibaya, umekuwa ni mwenye kuzungumza maneno ya shari, kesho Allah atakuuliza maneno haya kwa nini uliyazungumza. Sasa inabidi uanze kuomba msamaha. Na siku ya Kiyama ni siku ambayo wewe hutaki kuwa on the wrong side. Au wayahtamil, ulama wanasema ay minan nasi hinama yutalibunaka bitabiati kalamika wa aqwalik, bali inabidi saa zingine kabla Kiyama, hapa duniani unapozungumza maneno, watu wanakuja kukufuata, wanakuuliza wewe umesema hivi, na tayari ushasema na wako na ushahidi na wako na mashahidi. Sasa inabidi uwe ni mnyonge, uwe ni mdogo mbele ya wanadamu, uanze kusema nisameheni, uanze kuwa ni mwenye kusema mimi sikukusudia hivyo, nimefahamika vibaya. Why all this? Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia wala takallam, usiwe ni mwenye kuzungumza kwa maneno bikalamin ta'tadhiru minhu ghadan, kwa sababu inabidi uombe msamaha. Maashara almuslimin, tujue ya kwamba maneno tunayozungumza yana athari mazito. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha Muadh ibn Jabal kama ilivyokuja katika Jami' Tirmidhi wa Musnad Imam Ahmad wa sahahahu al-Albani rahmatullahi alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia Muadh ibn Jabal, akatoa ulimi akashika, kufa alaika hadha, zuia ulimi wako usizungumze illa khairi. Faqala Muadh ibn Jabal faqultu ya nabiy Allah wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bih, ya Rasul Allah, ya nabiy Allah, yani maneno tunayozungumza ovyo ovyo inaweza kutuletea shida. Mtume sallallahu alayhi wasallam akashangazwa kwamba Muadh hajui kwamba ulimi inaleta shida. Qala thakilatka ummuka ya Muadh, ewe Muadh, afadhali mamako akupoteze, umepata hasara wewe kama hujui hili jambo. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, wa hal yakubu an-nasa fi an-nari ala wujuhihim au ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, we Muadh, hujui ya kwamba natija ya maneno unayozungumza ina shida kiasi cha kuwa kuna watu wanaoingizwa ndani ya moto wa Jahannam kwa uso wao na kuvutwa chini kwa sababu ya maneno waliyozungumza, maneno ambayo hawakutilia maanani, maneno ambayo waliona ni kitu kidogo, maneno ambayo labda waliona haina athari, lakini Allah subhanahu wa ta'ala bainisha katika Qur'ani, kuna mambo sisi twafanya tunaona ni madogo, lakini ni mazito sana. Yaqulu Allahu fi kitabi watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim, munaona ni kitu kidogo, lakini mbele yangu ni maneno mazito mnayozungumza. Maashara almuslimin, ningependa kuchukua fursa hii kuwatanabahisha vijana ambao wamekuwa ni wenye kufuata mwendo wa trends, maadamu TikTok inasema hivyo na wao wanasema. Na katika mambo ya kuhuzunisha, katika nyimbo ambayo iliyotokezea hivi juzi, na kila mmoja anakuwa ni mwenye kufuata hiyo trend kwa TikTok. Mwimbaji asema huyu wa kwanza mulinifitinisha akakimbia, wa pili huyu sijui muliniroga, huu wa tatu mimi naroga. Mwajua maana kuroga? Na watu wanafuata hiyo trend, wanasema mimi naroga. Wajua maana kuroga? Kufru, kwamba unafanya sihir na uchawi, lakini mnaona ni madogo, mnafuata trend kwa TikTok, lakini mtu hajui hisabu na maneno na malaika walivyoandika. Kesho mbele ya Allah umezungumzia ukafiri. Watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim, munaona ni madogo, lakini mbele ya Allah ni mazito mnayozungumza. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri iliyohasanahu al-Albani, akhrajahu Imam Ahmad fi musnadihi Wa Imamu Tirmidhi fi Jami'i, kwamba inapofika asubuhi, kichwa, macho, mikono, tumbo, miguu yote na moyo inazungumza na ulimi kila asubuhi. Inasemaje? Qala sallallahu alayhi wasallam, idha asbaha ibn adam fa inna al-a'dha'a kullaha tukaffiru al-lisan. Inapofika asubuhi, kila asubuhi viungo vyote vinaelekea ulimi na kuikanya na kuambia ulimi, fataqul al-a'dha taqul, viungo vyote vinaambia ulimi, ittaqillaha fina, muogope Allah juu ya haki yetu sisi. Kwa nini? Qala fa innama nahnu bik, sisi ni vile utakavyokuwa wewe ulimi, usio ukazungumza ikawa sababu mkono ichomwe na mguu ichomwe tuingizwe jahannam. Kila asubuhi viungo inazungumza na ulimi wakiwaambia, ittaqillaha fina fa innama nahnu bik fa in istaqamta istaqamna wa in iwajajta iwajajna. Kila asubuhi viungo vinazungumza na ulimi, inaambia ulimi na kuelekeza maneno, simama, muogope Allah, usituletee shida, usituletee tabu, tukaingizwa motoni kwa sababu ya wewe ulimi. Ukiwa sawa sote tutakuwa sawa, lakini wewe ukiharibu sote tutaharibika. Kwa hivyo usituharibie wala usituletee hasara. Maashara almuslimin, hii hadith inatuelekeza mtu kufanya muhasaba, kupima maneno tunayoyazungumza tuangalie, na si lazima uzungumze. Ikiwa hauna kheri ya kusema, you can keep quiet. Asema salawatu rabbi wa salamu alayhi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ikiwa mnamwamini Allah na mnaamini siku ya Kiyama, basi sema ya khair. Ikiwa hauna mazuri ya kusema, you don't have to talk. Yes, basi one of you should just keep quiet and shut up. Shut up, nyamaza. Keep quiet and maintain silence. Si dharura mtu kuzungumza. Maashara almuslimin, wasia watatu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anampatia huyu sahabi, amwambia waajmi' al-ya'sa mimma fi yadi nnas, wewe kata tamaa na vitu iliyoko katika mikono ya mwanadamu. Usiwe na tamaa na mtu kitu chake, wala usimulize, wala usiwe na haja na mwanadamu. Maashara almuslimin, tujue ya kwamba unapokata tamaa na wanadamu na hutarajii kheri kutoka kwao, wala hungojei msaada kutoka kwao, inakupelekea umtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, inakupelekea uwe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Moyo wako yote ielekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala usielekeze kwa mwanadamu. Unapomwelekeza moyo wako, unapomwelekezea Mwenyezi Mungu, basi ujue kuna khairi kubwa unapata. Ulama wanasema man kana yaisan mimma fi aidi nnas asha hayatahu muhaiban azizan. Unapokata tamaa na yaliyomo katika mikono ya wanadamu, unamwelekea Mwenyezi Mungu peke yake, wala mwanadamu humuombi chochote, wala humhitaji, wala hutaki msaada kwake. Wewe umeamua kumwelekea Allah, basi ujue ya kwamba utaishi maisha ya heshima na kutukuzwa, na watu watakupenda na watakuheshimu hata kama wewe ni maskini. Lakini bilaks, unapomwelekea mwanadamu, unakwenda kwa huyu nipatie, unaenda kwa yule nipatie, unadhalilika. Ulama wanasema waman kana qalbuhu muallaqan bima fi aidi nnas asha hayatuhu muhinan dhalila. Unapokuwa ni mwenye kuelekea mwanadamu, unaishi maisha ya unyonge na udhalilifu, na watu hawakuheshimu. Hata uwe na cheo gani, hata uwe na pesa kiasi gani, wewe unakuwa ni maisha ya udhalilifu, bali inapelekea watu kutokupenda, watu hawakupendi. Maashara almuslimin, Mtume sallallahu alayhi wasallam atoa wasia ya kwamba ikiwa tuna haja tumwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa tuna shida tumwelekee yeye, wala tusielekee wanadamu. Mambo yameharibika, yameharibika, ni dharura, nenda kakope, lakini usiombe msaada, katafute deni umalizie. Maashara almuslimin, unapomwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, ujue kwamba Allah yupenda hivyo. Unapomwelekea Allah peke yake, basi Allah ujue kwamba yupenda na atakuwa ni mwenye kukusaidia. Allah yukutosha. Allah is enough for you, you don't need anyone else.
Allah anasema katika kitabu chake, bali Allah yuwatuuliza, alaysa Allahu bikafin abda, alaysa Allahu bikafin abda, bala. Je, Mwenyezi Mungu hawatoshi nyinyi? Isn't Allah not enough for you? Isn't Allah enough for you? Do you need anyone else other than Allah? Allah is asking, alaysa Allahu bikafin abda? Am I not enough for my servants? Am I not enough for my slaves? Mimi siwatoshelezi? Wallahi Mwenyezi Mungu atutosheleza. Wa Rabbi, Mwenyezi Mungu atutosheleza. Na ukimwelekea Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukimtegemea atakushika mkono. Allah anasema, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh. Ukimtegemea Allah, basi Allah ni atakutosheleza na atakushika mkono. Na Allah akikushika mkono, huhitaji makhluq kwa sababu uko na al-Khaliq, huhitaji marzuq kwa sababu uko na ar-Raziq. Maashara almuslimin, hizi ndo wasia aliyepewa huyu sahabi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wa kafa wa sallallahu ala nabiyhi al-Mustafa. Ibadallah, baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, ni vizuri waumini wamwelekee Mwenyezi Mungu, na ni vizuri waumini wafate hizi wasia tatu. Wasia kwanza imefungamana na swala, na unaposwali swala hii, swali kana kwamba hii ndio swala ya mwisho, hutawahi kuswali tena. Wasia ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha tuangalie maneno tunayozungumza. Usijiweke katika hali ambapo utazungumza maneno kesho inabidi uende ukaombe watu msamaha. Na wasia watatu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa huyu sahabi ni kwamba asiwe na tamaa wala asitake kitu kutoka wanadamu, anapokuwa na haja mwelekezee Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, inna Allaha amarakum biamrin bada bihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi alqudusi wa thalatha bikum ibadallah haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma ala Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhu an-Nurayn wa Abi as-Sibtain Ali ibn Abi Talib. Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin. Allahumma ighfir lana wa liwalidina وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لنا أجمعين. اللهم اغفر لنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.